Kwenye kiti cha mchambuzi leo tutazungumzia mashindano makubwa kabisa ya magari duniani yanayojulikana kama Formula 1, na tutazungumzia Spanish Grand Prix kwa sababu kumekuwa na mabadiliko makubwa. Zamani Spanish Grand Prix ilikuwa inafanyika kwenye mji wa Barcelona, na kwa mara ya kwanza Barcelona walianza kuihost ilikuwa ni 1991 hii Spanish Grand Prix, na ni mashindano ya magari ambayo yanahusu timu nyingi sana, madereva wengi sana. Tunawazungumzia kina Max Verstappen, kina Lando Norris ambao hawa ni madereva, moja ya madereva wakubwa sana miaka ya nyuma, kina Lewis Hamilton, nakumbuka alikuwepo kina Michael Schumacher. Na watu wa Formula 1 wamekuja na mabadiliko makubwa. Kwa sasa hivi Spanish Grand Prix haitofanyika tena kwenye mji wa Barcelona na itafanyika kwenye jiji la Madrid. Na kwa sababu gani? Watu wa Formula 1 wameangalia sababu nyingi za kimsingi. Cha kwanza au sababu ya kwanza ikiwa ni swala la utamaduni. Inaonekana watu wa jiji la Madrid wanapenda sana michezo, sio tu football, michezo mingine kwa tafsiri ya tenesi, magari na michezo mingine. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja wapo. Lakini kuna sababu nyingine ya kibiashara. Mji wa Madrid umechangamka sana, una interaction kubwa ya watu na ni rahisi pia kuweka zile race circuit, kwa maana ile mizunguko ya magari. Na sababu nyingine muhimu ni sababu ya kibiashara. Hapa tunazungumzia kwenye business wise, kwa sababu kwenye mji wa Madrid itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufanya hizi race na kuweza kuvutia sponsors wengi kuja kuinvest kwenye Formula 1. Na ndo maana watu wa Formula 1 wameamua wawe hivyo. Na ni Spanish Grand Prix itaanza mwaka 2026 rasmi na itakwenda mpaka 2035 ikiwa ni sehemu ya mkataba mpya wa watu wa Formula 1 pamoja na watu wa jiji la Madrid. Na nilikuwa naangalia zile circuit, itakuwa ni circuit ambayo kwa maana races zitakuwa zinafanyika kuanzia kwenye eneo moja liko pale kwenye mji wa Madrid linaitwa Ifema Exhibition Center. Ifema Exhibition Center ndo race itakuwa inafanyika kwenda kwenye Spanish capital ambayo tunazungumzia mji wenyewe ni Real Madrid, lakini kwenda kwenye uwanja wa ndege maarufu unaitwa Barajas Airport. Huu ni uwanja maarufu sana huko pale kwenye jiji la Madrid. Kwa hiyo hiyo ndo itakuwa ni circuit au ni mzunguko wa race ya Spanish Grand Prix, na itakuwa ni ya karibu kilomita 5.4 kwa tafsiri ya mzunguko. Na watu wa Formula 1 wamesema kwamba kutakuwa na mashabiki 100,000 ambao watakuwa wanakaa kwenye hizo barabara kuweza kushuhudia mbio hizo za magari maarufu kama Spanish Grand Prix. Lakini inasemekana pia wanaweza wakaenda paka mashabiki 140,000 per day kwenye resi moja. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa watu wa Formula 1, lakini kwenye Formula 1 ya mwaka huu na zinazoendelea kutakuwa na kampeni mahususi kabisa ambayo inaitwa Zero Net. Zero Net ni kampeni maalum ya kuhakikisha kwamba mazingira kwa kiasi kikubwa yanatunzwa kwa sababu ya kuondoa kitu tunakiita gas emission, carbon emission. Na ni kampeni ambayo inatakiwa ikifika mpaka 2030 kuwe na kiasi kikubwa kabisa cha hewa chafu ambayo imepungua kwenye mazingira yetu kwenye uso wa dunia. Lakini ikifika 2050 hiyo kampeni ya Zero Net inatakiwa hiyo imefikia mwisho na kuhakikisha kwamba dunia inakuwa imepungua kabisa kufika kwenye asilimia 0 kwenye hiyo gas emission au carbon emission. Na watu wa Formula 1 wameifuse hiyo kampeni na wanaifanya na kwenye races nyingi sana. Kwa mfano hii race ambayo nimetoka kuizungumzia Spanish Grand Prix pia itakuwa inahusika kwenye kupromote hiyo Zero Net. Kwa hiyo kutoka kwenye kiti cha mchambuzi Leo tulikuwa tunazungumzia mashindano makubwa kabisa duniani ya Formula 1 na tulikuwa tunazungumzia kwa kina kabisa kuhusu Spanish Grand Prix.